Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana Wakenya.
Yes, Asamba.
Haya, mimi naitwa Joseph Asamba na mimi ni Mluya kutoka Kakamega.
County.
Mr. Speaker, nataka kuanza kidogo niguze mambo ya Kindiki, niguze mambo ya Kalonzo, alafu tung'ang'ane na Sifuna venye watu wako wameniambia kwa mtandao walitung'ang'ane nao. Mr. Speaker, Deputy President wa William Ruto lazima tu akuwe Kithure Kindiki. Watu wetu wa Broadbased, Waluya wetu ama watu wa ODM ambao mko kwa serikali, wache Kithure Kindiki akuwe Deputy President wa Ruto. Tutamwimpeach 2028 alafu tuweke pale ule deputy president tunataka.
Yes.
Wakati tunaenda kwa kura hivi tuache Kindiki asimame. 2028 mwe, unajua hao watu wa Mount Kenya ni wajanja, ni wakora. Tukiachilia Kindiki akuwe nafasi ya kusimama atatusumbua 2032. Na hao watu wa Mount Kenya wote watakuja nyuma yake atusumbue. Tukitaka vizuri Kindiki apite na Ruto 2027. 2028 tuimpeach yeye. Akae miaka zingine 10 ndio tukose mtu wa kutusumbua hapa mlimani. Mr. Speaker,
Point taken.
nakuja kwa mambo ya Kalonzo Musyoka.
Musyoka.
Kalonzo Musyoka, kuna watu wanajiuliza ati mbona Kalonzo Musyoka amenyamaza? Ati mbona Kalonzo Musyoka ako na sababu ya kunyamaza. Sisi ni Waafrika. Mwafrika ukikula upigangi nduru na makelele. Kalonzo Musyoka saa hii wenzake wote wenye alikuwa nao waking'ang'ana kisiasa wako ndani ya serikali. Ye peke yake ndio baridi inapiga nje. Akajikalisa mkutano, akajiuliza kwani mimi ni nani? Akaenda kaongea na Ruto. Ruto amepanga Kalonzo, wacheni Kalonzo atulie, tunajua ile siku atakuja.
Yes.
Wacheni kusumbulia Kalonzo, huyo ni mtu yetu wa serikali. Wakati inafika Kalonzo ataamuka na anajua anaenda wapi.
Akuwe speaker. Atakuwa speaker.
Kalonzo hawezi kimbizana hawa vijana.
Atakuwa speaker, yeah. Atakuwa speaker wa National Assembly.
Mr. Speaker, wacha nikuje kwa mambo ya Sifuna. Mr. Speaker, mimi ni Mluya.
Yeah.
Nataka nishukuru President William Samoei Ruto kwa kazi mzuri ambayo anafanya Kenya hii. Kazi ya kwanza yenye Ruto anafanya Kenya hii mzuri ni kuhakikisha ya kwamba Wakenya wako na pesa kwa mifuko. Nikaona wakio
Wewe uko nayo? Wewe nyamaza.
hiyo pesa niliona Wakenya wenyewe wakitoa wakipea Sifuna Bungoma.
Wacha. Yes.
Kama kuna Wakenya wenye hawana pesa labda ni wagunia hapa, lakini wale wa Bungoma wako na pesa ambazo Ruto amehakikisha ziko ndani ya mifuko zao.
Na pay bill unatoka kwa pay bill.
Mr. Speaker, jambo la pili lenye Ruto amefanya mzuri ni kuleta affordable housing. Tumegundua, na mimi nataka kuambia Ruto namna hii.
Unaweza leo.
Affordable housing, enda jenga Siaka Village wa Kanduyi, Bungoma County. Jenga kwa ile Siaka Village mahali ambapo Sifuna anatoka. Kumbe Sifuna hana nyumba.
Hey yawa.
Mr. Speaker, mimi nimegundua ya kwamba Sifuna, seneta wa Nairobi, ile nyumba ambayo anaishi ndani ni nyumba ilikuwa ya shosho yake.
Hey yawa.
Semi permanent.
Ikapakwa rangi ile siku alikuwa anaenda kuwa na rally, anasema hiyo ndio nyumba yake.
Semi permanent.
President Ruto, jenga nyumba pale Siaka. Sifuna enda chukua affordable housing kwa zile nyumba ambazo Ruto anataka kujenga pale Bungoma.
Hey yawa, ana nyumba.
Mr. Speaker, nataka kusema namna hii nikimaliza dakika moja. Sifuna anataka kubishana na William Ruto. Sifuna kwa maisha yake tangu azaliwe hajawahi shinda mwanaume kwa uchaguzi. Je, atashinda aje Ruto? Sifuna hajawahi ng'ang'ana na mwanaume kwa uchaguzi akamshinda. Alijaribu kusimama Kanduyi na mwanaume wenzake wakamshinda. Akajaribu kusimama 2017 hapa Nairobi na mwanaume Sakaja akamshinda. Mtu ambaye Sifuna alishinda hapa Nairobi ni mwanamke Margaret Wanjiru.
Margaret Wanjiru.
Ingekuwa ni mwanaume kama Ruto angeweka Sakaja, Sifuna hangeshinda Sakaja kwa Senate Nairobi.
Yes.
Sifuna kama hajawahi shindana na mwanaume na akamshinda, atashindana aje na Ruto Kenya hii? My friend, wacha watu ambao wanasema Sifuna anaweza shinda Ruto, leteni ule Sifuna kwa debe basi, lakini ang'ang'ane kwanza, akuwe candidate afike kwa debe, ndio tutajua kama anawezana na wanaume wenzake ama hawezi. Asante sana.
Thank you every day.
Huyu Mganda amechanganyikiwa huyu.
Kwanza huyo sio Mluya, ako wapi?